Cha mwisho katika niliyopanga kukwambieni juu ya matumizi ya siku zetu, tahari al-awqati al-fadila. At-tahari al-awqati al-fadila, kuzipupia nyakati bora. Huu muda tulioupanga haufanani katika thamani yake. Hizi saa hazifanani katika thamani yake. Hizi siku hazifanani katika thamani yake. Umeona siku ya Ijumaa sio sawa sawa na siku ya Jumamosi. Jumamosi sio sawa na Jumapili. Jumatatu kadhalika. Lazima ujue kuna nyakati bora Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea. Na ubora wa nyakati hizo maana yake ukifanya jambo la kheri ndani ya wakati kama huo, malipo yake yanakuwa zaidi na zaidi kulinganisha na ufanyaji wa jambo hilo hilo wakati mwingine. Mfano, siku ina masaa mangapi? 24. Shekhe, wakati wa alfajiri ni wakati muhimu sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema rakaatani qabla alfajiri khairun min ad-dunya wa ma fiha. Rakaa mbili zinazoswaliwa katika wakati uliokuwa kabla ya kuswali swala ya alfajiri ya faradhi, rakaa ngapi? Khairun min ad-dunya wa ma fiha, ni wakati bora kuliko dunia na vilivyomo duniani. Tuulizane, nani leo aliswali rakaa mbili kabla alfajiri? Kaupoteza wakati wake alfajiri. Kisha kuna alfajiri yenyewe, sawa sawa. Jua linapochomoza kuna wakati unaitwa wakati wa ishraq au wakati wa dhuha. Swali rakaa mbili au nne au sita au nane, ni wakati bora kweli kweli. Nani anaswali swala ya dhuha hapa? Swala ya ishraq. Wakati wa alasiri, hafidhu ala salawati wa salati alwusta. Mungu anasema dumuni katika swala zenu na swala ya alasiri. Kile kipindi cha alasiri kile sio mchezo kile, ambacho ndo wazungu wametuwekea mipira, wametuwekea mapumziko ya kwenda bichi, wametuwekea mabonanza. Kila bonanza alasiri wakati wake. Mpira, kwani mpira hauwezi kuchezwa saa 8 ule? Lakini lazima Simba na Yanga iweke saa 10. Watu hawakai, wanakosa swalatul wusta. Sawa? Wakati baina al-maghribi wal isha huu tunaotumia sisi wenyewe nakwambia ma baina al-maghribi wal isha yafalu Allahu ma tasha. Wakati uliokuwa kati ya magharibi na isha, Mwenyezi Mungu anakufanyia unachokitaka wewe. Wenyewe salafu na saleh ilikuwa akiingia msikitini baina ya magharibi na isha atoki. Udhu ule ule alioswalia magharibi ndio huo ataswalia nini? Isha. Baada ya swala atoki, haendi popote. Haendi kwenye kikazi. Sisi sasa hivi misikiti yote sijui huu, lakini hata Kichangani ukitaka alkasusi nzuri kabisa duniani njoo baada ya magharibi utaikuta Kichangani. Tena utamwona kabisa mtu kamaliza kuswali hapa, haendi popote, hiyo mbio yake, hamu yake akakae kwenye kahawa tu bwana. Bwana anambia ntirira dawa kidogo. Anapiga dawa. Sasa rudi basi msikitini kama ulikuwa na hamu, atakaa pale mpaka adhana, Allahu Akbar, Allahu Akbar, anarudi. La haula wala quwwata. Makosa tulikuwa nayo usiku wa manane, al-awqatul fadila. Sawa sawa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema fa idha istata'ta an takuna min alladhina yadhkuruna Allah fi tilka sa'a fakun. Wakati muhimu sana usiku wa manane. Unaweza wewe kumtaja Mungu katika nyakati zile, kumtaka msamaha wakati ule, fanya. Yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama wakati ule na watu wa kheri wote wanasimama. Ngoja nikusomee aya sasa. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun, hiyo rasti. Akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan minal layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun. Tumsalie Mtume Muhammad. Mungu anawataja watu hao. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Muttaqin, watu wema, siku ya kiyama watakuwa fi jannatin, katika mabustani, wa uyunin, na ma swimming pool.
Ndio chembe chembe zile. Wanafanya nini hapo? Akhidhina ma atahum rabbuhum, wanapokea na kuchukua walivyopewa na Mola wao. Kwa nini wamepata? Innahum kanu kabla dhalika muhsinin, kwa sababu hawa walikuwa kabla ya leo ya kupokea zawadi zao walikuwa watu wema. Walikuwa wanafanya nini? Kitu gani kilichowapelekea katika wema? Kanu qalilan minal laili ma yahjaun, walikuwa usiku wanalala kidogo sana. Usiku sio mimi na wewe, usiku tunalala sana mpaka mtu anakuja anatuibia, anakugeuza, anakusachi, anakufunika shuka, anachukua kila kitu chake, wewe umelala tu. Kanu qalilan min al-laili ma yahjaun, walikuwa usiku wanalala kidogo sana. Wabil ashari, na huo usiku wa manane, hum yastaghfirun, ndio wakati wao wa kumwomba Mungu msamaha. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani, umeelewa? Mpaka mwisho analeta sayyidul istighfar, anamswalia Mtume, analeta hizo dhikri zisizotakiwa na watu wa radi, subhanallah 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 subhanallah, la hawla wala quwwata, ya latifu ya latifu ya latifu, subhanallah bihamdihi subhanallah alazim. Ndio wanazitumia al-awqat al-fadila, wanasimama usiku wanasoma Qur'ani. Shekhe mmoja katika msiba tuliokuwa nao, Qur'ani hatuisomi kabisa, si mchana wala usiku, Tuzitumie nyakati bora. Juzi juzi hapa tulikuwa na Lailatul Mubarak, ule usiku wa nisfu min Shaaban, nao unapigwa vita huo, ni wakati bora ule. Sawa. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ilikuwa anafunga Alhamisi na Jumatatu. Aliulizwa kwa nini unafunga Alhamisi, akasema siku ile Mwenyezi Mungu ndo anachukua matendo ya waja ya wiki, na mimi napenda zinyanyuliwe amali zangu, wa ana swaimun. Wakati bora ule. Anatuambia akthiru minas salati alayya fi lailatil gharrai wal yawmil adhari, kithirisheni kuniswalia mimi katika usiku mtukufu na mchana mweupe. Unaujua usiku mtukufu upo kila siku, unaujua mchana mweupe upo kila siku. Usiku mtukufu ni usiku ule wa kuamkia Ijumaa, usiku wa kuamkia mchana wa Ijumaa, na mchana mweupe ni ule mchana wenyewe wa Ijumaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema akthiru minas salati alayya, kithirisheni sana kuniswalia mimi katika usiku ule na mchana wake. Na ndani ya siku ya Ijumaa yenyewe, ndani ya masaa 24 kuanzia magharibi inapozama jua siku ya Alhamis mpaka magharibi hii ya sasa hivi ambayo tunaenda katika Jumamosi, ndani yake hapo kuna saa inaitwa saatul ijaba, ni auqatul fadila. Itafute hiyo. Ukinyanyua mikono ukamwambia Mwenyezi Mungu chochote anakupa msamaha na kukubalia jambo usilolitaka Mungu akuletei, na unaolitaka ukiswadifu wakati ule Mungu anakupa. Atahari al-awqatu al-fadila. Huu kwa ufupi ndiyo muda na matumizi yake. Tuzindukeni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tupate kujua neno la Hasan al-Banna kwamba innana ayyamun majmu'a kullama dhahaba yawmun ba'dha dhahaba ba'dhina wama alaina illa al-balaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.